Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete amewatoa hofu wanafunzi wanaotarajia kutumia hosteli za Magufuli baada ya kufunguliwa kwa vyuo kwa kusema hosteli hizo ni salama kwani zimefanyiwa usafi ndani na nje. Dr. Kikwete ametembelea hosteli hizo zilizokuwa zikitumika kama kituo cha karantini kwa wasafiri kutoka nje ya nchi na wale waliohofiwa kuwa karibu na wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona ili kuona maandalizi yaliyofanyika kupokea wanafunzi baada ya serikali kutangaza kufunguliwa kwa vyuo ifikapo Juni mosi. Tupate taarifa zaidi.
Takribani mwezi mmoja sasa umepita tangu hosteli za Magufuli zilizopo jijini Dar es Salaam kuacha kutumiwa na wahofiwa wa korona, huku maandalizi kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yakiwa yamekamilika. Juni mosi, wanafunzi wa vyuo wanarejea masomoni, na haya ni makazi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Swali ni je, ni kwa kiwango gani mabweni haya ni salama kwa wanafunzi?
Baada ya watu kuwa wameondoka sasa, tulianza jitihada na taratibu za kupasafisha. Kwa hiyo hosteli hizi zimesafishwa kitaalam kuzingatia miongozo ya afya ya IPC, yani maana ya kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo kwa kuzingatia miongozo hiyo, hosteli za Magufuli zilifanyiwa usafi.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Kikwete amewaondoa hofu wanafunzi watakaotumia hosteli hizo na kuwataka kuendelea kuchukua tahadhari kama ilivyoelekezwa na Wizara ya Afya.
Nataka kuhakikisha tena vijana kwamba pako salama, njooni mkae. Wale tuliowakabidhi wamefanya vile ambavyo tulikubaliana. Basi likitokea la kutokea tutawasiliana. Ya chuo kikuu tunawashukuru tu kwamba mmetimiza ahadi yenu. Mmetimiza ahadi yenu na huo ndio uungwana. Ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Nyinyi ni waungwana. Mmenena lakini pia mmetenda.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema chuo hicho kimechukua tahadhari zote muhimu na kimejipanga kuwapokea wanafunzi na kuanza masomo.
Na tumejitahidi, tumeweka baadhi ya vitendea kazi au kwa ajili ya watu ambao kwa ajili ya kunawa mikono, sabuni zipo, lakini pia tunawatia moyo wanafunzi wetu wanapokuja, kila mtu ajitahidi kupata kitakasa mikono, sanitizer.
Baadhi ya wanafunzi wakatoa maoni yao kuhusu kurejea maisha ya chuoni.
Kutokana na jitihada za serikali ambazo jaribu kuzifanya kupulizia dawa mbalimbali katika majengo yale, imetupa sisi hamasa wanafunzi kukaa maeneo yale.
Chuo kama chuo kimesaidia sehemu nyingi, kimeweka sehemu za kunawa, kimeweka sanitizer na kimetupa tahadhari. Sehemu nyingi zimebandikwa kwamba tuepuke mikusanyiko.
Kuepusha msongamano, tunakuwa na sanitizer, tuna sanitize mikono, tunavaa barakoa kama hivi. Yeah.
Zaidi ya wahofiwa 800 wa virusi vya korona walihifadhiwa katika hostel za Magufuli, ambapo 418 walikuwa wale walioingia kutoka nje ya nchi na 426 wakiwa ni wale waliokuwa karibu na wagonjwa wa korona. Khalid Gangana, TBC, Ardhio.